Tuko hapa kwenye hii kata ya Makuyuni, tumekutana na kaka wa Angel ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao pia waliandaa sherehe ya mapokezi ya Angel ambaye kwa zaidi ya miaka 40 walikuwa hawajaonana kama familia kwenye upande wa mama. Na mama sasa hivi alituambia kwamba ana miaka 63 na Angel anatuambia ana miaka 43. Kwa hiyo aliondoka kwenye upande wa mama kutokumwona mama yake akiwa na miaka 2. Leo hii baada ya Clouds kupitia Leo Tena waliwakutanisha kwa pamoja. Sasa kaka akatuambia wao walikuwa wamepanga watu kama 50, lakini kwa jinsi ambavyo muda ulivyokuwa unazidi kwenda, baadaye walizidi watu zaidi ya 150. Sasa kaka yake amezungumza jinsi ambavyo aliweza kupoteana na mdogo wake mpaka leo hii ambapo wamekutanishwa kwa pamoja.
Salama bosi wangu.
Mambo vipi?
Poa kabisa. Kwa majina mimi naitwa Matthew Mfinanga. Ni kaka wa Angel ambaye ni kwa mama yake mdogo, lakini pia kwa sababu mama yake kwa sasa hana mtoto wa kiume, mimi ndo kaka pia wa familia hii, na nimekaa na mama kwa muda mrefu, lakini pia kama unavyoona toka kabla hata leo tuko hapa nyumbani. Kwa hapa ni nyumbani kabisa, ni kwa mama kabisa. Na kama jana mlivyoona tumekuwa na shughuli nzito hapa, tulikuwa tunapambana maandalizi ya kumpokea dada yetu kwa sababu it has been very long. Mimi nimezaliwa akati sijamuona. Kwa hiyo nimekuwa katika miaka yangu yote sijamuona, lakini najua kuna mtu kama huyo ila sijui alipo na namna gani tunampata, hakuna mtu aliyekuwa anajua. Na kama mnavyofahamu kwamba changamoto za miaka hiyo, dunia na teknolojia ilikuwa haijakuwa. Kwa hiyo kulikuwa hamna namna rahisi ya kuweza kusema sijui unapiga simu, sijui social media, sijui nini, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hatukuweza, lakini tulikuwa tunatamani mno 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 sana kukutana naye. Kwa hiyo ilivyotokea, Mungu alichokifanya, sio sema ni Mungu amefanya, akampa kibali hicho cha kuweza kukutana na Clouds kwenye kipindi chao cha Leo Tena, kwenye segment zao hizo za mwezi wa 5 ambao wanafanya kukutanisha familia. Kwa tulivyosikia tu kwanza, yani mimi nilisikiliza kama sentence tatu za mwanzo tu na sura nilivyoiona, kasema huyu wa kwetu. Yani huyu wa kwetu. Sikutaka kumaliza interview, nikasema huyu wa kwetu. Lakini bahati mbaya siku ile ambayo kipindi kimeenda hewani sikuwa online, nilikuwa kwenye shughuli ambazo nilikuwa niko nje kidogo ya mitandao. Kwa hiyo nilikuta tu nimetafutwa na simu nyingi ambazo zinaniambia kuna watu tumewasikia Clouds kama ndugu yako anataja watu wa nyumbani kwenu, unamfahamu huyu mtu? Ndo nikaanza kuitisha, naombeni link. Nilivyoangalia akasema kweli huyu ni wa kwetu. Sasa tunafanyaje? Ndo hapo sasa tukaanza, kwa sababu nina marafiki wengi Dar es Salaam wapi, na nilipata kweli, nilikuta missed call, nilikuta message nauliza kuna kitu kama hichi kinaendelea. Na pia kwenye maeneo haya hapa kwetu pia kidogo pia watu wengi wananifahamu kama Mfinanga kwa sababu nimekuwa hapa miaka mingi, nimekulia hapa, lakini pia nimeshiriki siasa kidogo, niligombea ubunge 2020 hapa kwenye jimbo la Vunjo. Kwa watu wengi sana wananijua, ndio maana nilipata simu nyingi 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 sana kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya pale basi ndo tukapata taarifa kwamba wakati najaribu kutafuta connections za watu wanaweza kuwasiliana na Clouds kwa haraka, tumwambie ndugu yake tupo, basi tukaamua kuna utaratibu. Kwa tukapoa tena tukawa pole, tukasikiliza utaratibu mpaka akarudi studio akaconfirm kwamba ndugu zake ndo sisi. Basi baada ya hapo tukaambiwa tu bana, mtaambiwa tarehe, tutamleta wenyewe. Baada ya mama kuwa na changamoto za kiafya kushindwa kwenda, tukaambiwa basi watakuja wamlete. Kwa hiyo tukawa tuko patient, eager, tunamsubiri kwa hamu zote kabisa kumuona dada yetu anakuja. Kwa hiyo ndo jana tukio likafika tamati, kwa hatimaye wakamleta dada nyumbani, na kama mlivyoona ilikuwa ni shangwe, tulitangulizwa na machozi ya furaha, kila mtu alilia kwa machozi ya furaha, lakini baadaye shangwe ilitawala, tukaimba, tukacheza, tukala, tukaendelea.
Kwa mliandaa sherehe kabisa.
Kwa kweli ni kama ile mnasema mwanampotevu amerudi nyumbani. Sasa kama unavyokuwa kitu kama hicho, hatukutaka kuwa wanyonge kwa sababu lazima tumuonyeshe ile furaha yetu ya sio kitu kidogo. Miaka 40 is not a joke. Ni kitu heavy.
kizito sana. Kwa hiyo kama familia tuliamua kukibeba kwa uzito wake, tukaipa uzito wake stahiki. Tunaamini bado hatukufanya inavyostahili sana, lakini at least we tried. Kwa sababu ya notification pia ya muda ulikuwa mdogo kwamba tarehe fulani tunakuja, tayari tulipata taarifa within a week. Kwa hiyo ndo tukafanya maandalizi hizo siku mbili tatu mpaka tukafikia hapo. Lakini tungepata muda zaidi nafikiri tungefanya kikubwa zaidi kwa sababu ni mwanafamilia. Damu ni nzito kuliko maji.
Kwa haraka haraka tu.
Hatuwezi kutaja hizo figure zote exactly, lakini elewa tu it's a lot, kwa sababu watu walikuwa hapa. Sisi tulikuwa tunawaza labda tungekuwa na watu 50 mpaka 100, lakini unfortunately walikuwa wengi. Kumbe watu walikuwa wakisikia kipindi kiko live, wana maeneo yanatajwa, kwa hiyo na wao wanasogea.
Wanakimbia.
Wanasogea. Mwisho wa siku tukashangaa tena pamejaa. Viti tulivyokuwa tumeweka vimejaa. Watu wamekaa kupaka kwenye mahindi, kwenye mawe kumejaa tena.
Angel, unazungumziaje mara baada ya siku ya pili umekutana na kaka?
Kwa kweli nafurahi sana na kitu ambacho nimeona, japo ni siku ya pili tu, lakini nimeona upendo wa hali ya juu sana. Nimepokelewa zaidi ya kile ambacho nilikuwa nakitegemea. Ya unajua unakuwa una picha fulani hivi kwamba nitakwenda kwa mama. Ni kitu nilichokuwa nafikiria, nitafika, labda tutafika ndani na kina Dahu, basi watatuoji vitu viwili vitatu na nini, basi kitakuwa kimeandaliwa labda chakula tu cha familia. Sasa nafika pale, nasema ni kitu gani hiki? Unajua nilianza kulia niko kwenye gari. Kwanza ninavyosikia wanavyoongea kwenye radio, maana kwenye gari ile ya Clouds walikuwa na dereva alikuwa amefungulia radio. Mwidini, kama unanisikia kakaangu, safi sana. Unaona. Kwa hiyo yani nilipata furaha ambayo naweza kusema ilikuwa ni furaha kubwa sana. Yale machozi yalikuwa yanawasilisha ndani yake, yani kuna furaha na kuna huzuni. Yani huzuni ilikuwa kwamba mbona nimechelewa sana, lakini furaha kwamba at last nakwenda kukutana na mama na kumkumbatia for the first time. Kwa hiyo ni furaha kwa kweli. Furaha, dada zangu wako ndani, mwingine mkubwa aliondoka jana anaishi sehemu nyingine, wamenipokea vizuri kama mlivyoona. Unajua mimi nimeshangaa, nafika naanza kuambiwa haya Angel, dada zako walikuwa wamekushonea sare, kwa hiyo unatakiwa ukabadilishe. Kama mkiangalia zile na nini nimevaa mara mbili. Kwa hiyo hiyo sare nimebaki najiuliza, na hata jana usiku tumekaa na wauliza tena, nasema mlitoa wapi vipimo? Na nimeona watu wengine wanajaribu kucomment kwamba inawezekana walikuwa wanawasiliana na dada. Huwezi amini. Hatukuwahi kuwasiliana kwa namna yoyote, isipokuwa wao wanasema waliangalia picha zangu za kwenye Facebook. Dada Adija alikuwa anasema kwamba aliingia Facebook akasearch, kwa sababu tayari walikuwa wameshaniona kule wakati niko Clouds. Kwa hiyo alivyo search akakuta ni mimi. Sasa wakachukua baadhi ya picha nazo, na leo alikuwa anasema nitakuonyesha picha zako ninazo. Wakapeleka kwa fundi. Kwa fundi alivyoangalia tayari akawa amesema hivi vipimo vyangu hivi vitamtosha. Jamani, hakuna kilichozidi wala kilichopungua. Nimevaa ni size kabisa. Kwa hiyo unaona ni upendo wa hali ya juu sana.